Siku 12 zilizopita mambo yalikuwa hivi.
My name is Triza Ongechi. I was a candidate in 2014, Stashik Academy at the River. I got for 23, but because of some financial circumstances and family issues, I couldn't go to school. So this is the second year I'm out of school and it's really frustrating.
Lakini sasa hivi ndivyo mambo yalivyo.
Ndio tusonge meditation na of course,
Baada ya runinga ya Ebru Africa kuangazia kisa cha binti huyu kwa jina Triza Ongechi, mwanafunzi aliyepata alama 423 katika mtihani wake wa KCPE mwaka wa 2014, lakini hakujiunga na shule ya upili kwa sababu ya karo. Raha iliyoje kuona kwamba sasa atajiunga na shule ya sekondari.
Of course, secondary schools zote zile zinatupata.
Hii ni baada ya seneta mteule Naisula Lesuuda kujitolea kufadhili masomo yake. Moja kwa moja shughuli ya kumnunulia bidhaa za kwenda nazo katika shule ya upili ya wasichana ya State House ilianza. Kila kitu alichohitaji kilinunuliwa, si viatu, si sare, si taulo, miongoni mwa vinginevyo. Siku yenyewe ya yeye kuripoti shuleni ikafika, siku ambayo binti huyu alikuwa ameingoja kwa hamu kubwa. Alikuwa na mkoba wake mgongoni, ndoo mkononi na tabasamu mdomoni. Ana miaka 13. Mamake pia alifurahia pakubwa hisani ya Seneta Lesuuda. Safari ya kuelekea katika shule ya upili ya wasichana ya State House ikang'oa nanga. Shule ya State House inapatikana katika kaunti ya Nairobi na ni hatua chache kutoka kwa Ikulu. Baada ya muda mfupi, shughuli za kumsajili Ongechi katika skuli hii zikaanza. Mapokezi yalikuwa mema. Mzigo mzito aliyokuwa nao wa fikra, hofu na masikitiko kidogo akawa ameutua na kubakia kutazamana uso kwa macho na mustakabali wake. Lengo la kumlisha mtoto huyu kisomo sasa lilikuwa likitimia. Baada ya kusajiliwa hapa na pale, Mwalimu Karo Anam akamwelekeza Triza katika bweni atakamolala. Triza Ongechi akafungua rasmi ukurasa wa masomo. Akapelekwa darasani tayari kupanda kidato cha kwanza cha masomo yake ya shule ya upili. Akakaribishwa, akaketi, akaanza masomo. Kutokana na kauli yake, akichora picha ya hali yake ya sasa na karibu wiki moja iliyopita, kuna tofauti tena kubwa.
I thank Senator Lesuuda and all those who showed support toward my academics, and I'm happy that I've joined State House Girls, and I promise them to work hard. I won't disappoint them.
It's a concern, as a country, because we are cutting short the life of children, because I have helped Triza, but it's only her. We don't know how many more are out there. Then there's always this assumption that now we have Equity on board, we have KCB, we have cooperative. Well, corporates who are coming out now to educate these children. All I can say is that it's not enough. I feel that the responsibility is in all of us. For parents, if you can't really, you need to get in touch with the school, secure the school so that we can follow up later.
Ama kweli Mola hamwachi mja wake. Kisa cha Triza kinachora picha namna wanafunzi wengi wana uwezo wa kung'aa masomoni, lakini wanakosa uwezo wa kupata karo ya kuendeleza masomo yao, yawe ya shule ya msingi, shule ya upili au hata chuo kikuu.
Kile cha maana zaidi katika kizazi hiki na kijacho na vizazi vyote ni kuelimisha watoto wetu.
Every other child out there, it is not good for them to look at their family background, and that becomes a hindrance on the effort they put in school.
I don't think being out of school for 1 year will affect me that much because I've been reading at home. So it's just catching up. I want to become a doctor. Yeah, I want to study medicine, obstetrics and gynecology.
Seneta Naisula alikariri umuhimu wa jamaa na jamii kwa jumla kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata elimu.
So this child works extremely well, gets over 400 marks, and then It doesn't pay off. So what does it do? It demoralizes that child, the one now who got 400, and it also demoralizes the ones behind, because then they don't, if they've seen one of their own worked so hard and got the certain marks they did, na bado wako nyumbani, because it's in the same locality. So it demoralizes them. They also don't do too well.
Mwalimu mkuu wa shule hii Joan Moti akatoa hakikisho la kumfaa binti Ongechi.
I was telling her I'm in the hostels, looking for space to push a bed. So that means we are seriously congested. But because of the situation of Triza, I said we have to squeeze that bed. So I'm happy that she has come to school finally after being away for a whole year. And as a school, we are going to really support her and see that she gets through. So I want to thank Senator and you people for highlighting her story.
I don't see why we have so many Trizas out there, because you can imagine out of the CDF, if I'm not wrong, there's about 20 million which is reserved for education, for bursaries, in a financial year. You also have now money from county government, which they are passing the bills and then agreeing how much or what percentage goes to education.
And I realize that most of the parents are single mothers. When they have such cases, they just feel desperate and keep quiet.
Kwa Seneta Naisula Lesuuda na wote waliofanikisha Triza kujiunga na shule ya upili, tunawapa saluti. Haya basi, sehemu iliyobakia sasa ni ya Triza ambaye ana jukumu la kuhakikisha kwamba anatia bidii masomoni ili kuweza kukata kiu chake cha elimu na pia kutimiza malengo yake maishani. Victor Wetende, Ebru Magharibi, shule ya upili ya State House, Nairobi.